Tayari ushajitoa kwenye uloko na ukajipeleka ukawa kwenye mwenye thamani sasa. Okay. Tuzungumzie tu mwaka 2018 tukiachana 2017 tukiachana 2016, mambo mengi sana ulifanya ambayo yalikufanya yalete mapinduzi mapya kwenye uchekeshaji. 2018 ikoje? 2017 ikoje kwenye uchekeshaji?
Mimi sasa hivi sasa tuongee mwaka huu nimejipangaje?
Ya mwaka huu ya tumeshafika nusu mwaka tayari.
Okay.
Yeah.
Yes, mwaka huu mimi naenda kimataifa zaidi. Najua mwaka jana ni mwaka ambao of course nilikuwa nimewekeza sana kwenye kuwekeza zaidi kwenye kitaifa na kuweza kufanya show nzuri, na of course nimekuwa mtu wa kwanza kuweza kufanya show katika mikoa kadha wa kadha kama Morogoro, Arusha, Dodoma, Geita, Mwanza, Kahama, Njombe na Mbeya. Nimekuwa mchekeshaji wa kwanza kufika kwenye hizo sehemu kufanya show ya stand up comedy toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961.
Okay.
Lakini pia katika nyanja ya harusi, wengi wanajua mimi nitoka kwenye harusi. Nimekuwa MC wa taifa kwa muda mrefu na baadaye niliamua niwe MC wa kimataifa.
Ah, okay.
Yes. Kwa hivyo nakumbuka nilikuja hapa katika Bongo5 na nilieleza jinsi ambavyo nilienda kufanya kozi yangu ya Kiingereza.
Yeah.
Pale British Council, kozi ya Kiingereza kabisa, yani unakuwa unaongea Kiingereza chenyewe kile. Sio unielewa eh?
Yeah.
Yaani nilikuwa nafundishwa na mzungu mwenye mzungu, sio yani sio this is a chair au this is, unajua zamani nilikuwa nachoka mimi kufundishwa Kiingereza.
Yeah. Mm.
Unajua kuna Kiingereza na English. This is Hawa, she is a girl. Sasa Hawa by the way haiwezi kuwa boy. This is Hawa, she is a girl.
Ah,
She is Bahati. Lakini nikafundishwa pale vizuri kabisa, nikaikimeza vizuri. Na baada ya kumaliza, nilivyomaliza tu nikaanza kupata mialiko. So nimepata mialiko mingi, nimepata mwaliko Uingereza, Manchester, na nimepata pia mwaliko, nilipata mwaliko pia kwenda Marekani, na nikapata mwaliko pia kwenda Rwanda, Burundi, Uganda pamoja na South Africa.
okay.
Yes, so currently nimeenda Marekani. Kwa moja kati ya ndoto yangu kufanya ya kwenda kimataifa zaidi, na imekuwa ni kitu kizuri kwa kweli kwangu.
Okay.
Ndio.
Okay. Lugha ina mchango gani kwenye uchekeshaji, kwenye hii tasnia kwa ujumla tukiangalia tu kwa ujumla?
Okay. Okay. Kwanza kwa ujumla, lugha, of course stand up comedy au ucheshi wima ni sanaa ambayo ipo zaidi sana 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 Marekani. Of course Marekani ndio naweza kusema kama chimbuko. So we know a lot of comedians from America. Unajua watu kama kina Kevin Hart, watu kama kina nani, wa comedian wengi sana, wa stand up comedian wengi sana of course kutoka Marekani. Na Marekani ndio sehemu pekee ya unaweza ukatajiwa ma comedian ambao ni wazee kabisa, wazee kabisa, kwa stand up wazee kabisa wamekuwa kina Jimmy Carr na wengineo. Lakini ni tasnia mpya kwa Afrika, na hata wale ambao ni waanzilishi ama wakubwa ama ambao wamepata mafanikio makubwa kwa Afrika kupitia stand up comedy hawafiki hata watatu.
Yeah.
Kama wa kwanza kabisa Trevor Noah, ndio wa kwanza kabisa, na sasa hivi anafanya show inaitwa Daily Show kupitia CNN Comedy Central Marekani, New York pale anafanya kazi nzuri sana. Lakini wa pili pia Mwafrika ambaye anafanya vizuri sana ni Basket Mouth, ambaye pia tumeona alifanikiwa kufanya show kubwa sana ya watu zaidi ya 10,000 pale SS Arena Uingereza.
Yeah.
So by the way, hao ndio wakubwa ambao wanafanya vizuri. East Africa tumeangalia sana Churchill ambaye anafanya pia kazi nzuri sana. Lakini ukiangalia hao wote wanaongea Kiingereza. Kiingereza kina nafasi kwa sababu elimu ya hii tasnia ya stand up comedy ipo kwa Kiingereza kwenye mitandao na ipo kwa Kiingereza kwa hao watu ambao tunaita ma role model. Tofauti na mpira ambao mpira utaona mtu anacheza, so you can just grab the skills. But stand up comedy you need to understand the meaning of the word. Naomba unisamehe kuongea Kiingereza, sina muda mrefu toka nitoke Marekani.
We yai bado lipo.
Kwa hivyo kila kijitahidi Kiswahili kinakuja Kiingereza. Maana vipo karibu, yani Kiswahili kipo eneo limi, Kiingereza kipo eneo kwenye meno hapo. Kwa hiyo kinashuka chenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo if you are not understanding me, tafadhali usichukie na nini, naomba mlaumu baba yako na mama yako kutokupeleka shule.
Okay.
Mzee anaongea Kiingereza, sasa naongea Kiingereza niongee nini na I'm from America? Unajua lazima unapoongea tuonyeshe umetoka America ama Bunju au Boko Magengeni.
Okay. Okay.
Kwa hivyo Kiingereza bwana kina nafasi. Na hata unajua unapoenda nje, mfano ukienda nje, lazima hata unapo perform kwa Kiingereza ili watu wakuelewe, lazima uperform kwa Kiingereza, utafanyiwa interview, you have to use English as well.
So mfano pia Diamond is also doing Swahili music, si ndio? Diamond anaimba nyimbo za Kiswahili kabisa. Ona na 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 ona na na, si ndio? Lakini utaona akipokewa, akipelekwa interview, they will need to know a lot of things in English. Kwa hivyo kwa sio tu kwa mimi, kwa Mtanzania yoyote ambaye anatamani kwenda kimataifa, ndugu zangu, Kiingereza ni lugha ambayo huwezi kuikwepa. Na Kiingereza sio usomi bwana. Mimi nimeenda Marekani, yani vitoto vidogo hivi vinazidi kuongea Kiingereza, vitoto vidogo. You don't come here, yeah, here. Vidogo kabisa. Lakini pia hata watu wanaoosha magari wanaongea Kiingereza. Ndio unaona kumbe Kiingereza ni njia tu ya mawasiliano, sio nani. Lakini kwa mtu ambaye anataka kwenda kimataifa anahitaji. Mimi juzi kwa nimealikwa kwenda kuperform Uganda mwezi ujao. Wanataka nifanye show ya stand up comedy lakini nitumie Kiingereza. Sasa nielewa. Nitaenda Rwanda, wanataka nifanye show kule, nitumie Kiingereza, siwezi kufanya. Mimi mzalendo wa use Swahili. No one will understand you.
Okay. Kuna shows zilitokea before kwenda British Council. Ulikuwa British Council, eh?
Yes.
Okay. Kuna shows zilitokea ulizikosa kwa sababu ya Kiingereza?
Ni kweli.
Ngapi?
Ni zingine niliogopa. Nimealikwa mara kadhaa. Hata yuko Rwanda na nimealikwa mara kadhaa, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu dakika 10 kushuka Kiingereza sio jambo dogo. Kwa hivyo kwenda pale, kwa sababu unajua unakuta hata ukiwa unaongea Kiingereza iko katika hali ya kawaida kichwa kinauma.
Yeah.
Umeona, hali ya kawaida. Hata shuleni kwa mwalimu English akiingia, yani mpaka aje atoke mishipa imesimama. Kwa sababu bibi zako nao wanajitokeza, naomba uongee Kimasai. Unajua hii nchi inaharibiwa na hiyo mizimu inajitokeza hapo mizimu. Utaelewa Kiingereza wewe kweli?
Eh, inakuwa shida.
Nani chakula ulichokula kabla ya kuja hapa, uji sijui na nini, yani vitu ambavyo kwenye orodha ya breakfast havipo. Unakula pale au vitu vinatakiwa ule mchana unakula sijui chai na yaani ugali na nini, unaenda kuongea Kiingereza wewe, uongee Kiingereza unakula vitu vya Kiswahili.
Okay. Show gani ambayo ulijutia kuikosa kati ya show hizo?
Ni show inaitwa Seka Live ilikuwa Rwanda.
Okay.
Yes, ambayo nilialikwa pale. Nilishindwa kwenda, nilishindwa kwa ajili ya confidence, yani niliogopa.
Uliogopa au confidence uliogopa?
Niliogopa. So hiyo yani kama nikaona unajua sisi, unajua Tanzania hapa Viingereza vya kushuka neno moja moja. Yaani mtu unaweza kusema no, yani obviously mimi ninachotaka kusema, yani I mean, mwambie sasa, hebu naomba toa Kiswahili, tumia Kiingereza peke yake. Sasa hiyo ni ngumu sema. Yaani nimesema mimi naingizia Kiingereza. Mwambie sasa naomba turabu kile Kiswahili, ongea Kiingereza peke yake ndio utajua kila mtu Kwa hivyo hivi vya I mean, no, what I want to say, my meaning havina shida.
Shida inakuwa.
Sasa mwambie dakika 10 nzima itabidi uwe una slay.
Okay.
Nitakuwa na show Rwanda, lakini pia nitakuwa na show Uganda pale.
Okay.
Yes, so nimeshawasiliana nao na kila kitu kisha tuko poa. Lakini pia nitaenda Nairobi, sababu Nairobi pia wamenialika, lakini pia na exclusive ya tuzo ambazo nimeingia, tuzo kubwa sana za comedy kwa Afrika zinaitwa Savannah Comedy Awards zitakuwa South Africa, nafikiri ele mwezi unaokuja, ambao tuko mimi, yuko Basket Mouth, yuko Churchill pia, yuko Daliso Chaponda wa Malawi and the other very great comedian of Africa. So hii inakuwa mara ya kwanza kwa mimi kwa Mtanzania wa kwanza ambaye anafanya comedy kuingia kwenye tuzo za kimataifa.
Okay.
Yes.
Okay. Tayari umeshapewa taarifa zote kuhusu hizo tu?
Yaani hiyo ninavyokuambia hivi kaka, invitation zote zimeshapita na tiketi imeshakatwa, imekaa imetulia tu.
Yeah.
Mimi hapa sasa hivi natafuta zangu suti nikae nitulie. Na of course nominations zitatoka na nitakuja hapa kuja kuomba Bongo5 tupige kelele, tuzo zitakaporuhusiwa sasa tuanze kupiga tuzo.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Lakini kwa sasa tulikuwa tunachaguana sisi makomedian wenyewe.
Yeah.
Yes, unamchagua comedian unamkubali na nini kwa sisi wenyewe.
Yeah.
Lakini tayari ziko kwenye website na kila kitu kiko poa, yani kila kitu kiko confirmed.
Okay. Kweli ni mwezi ujao.
Ni mwezi ujao, yes. Ni mwezi ujao ndio mwezi wa 7, yes, mwezi ujao.
Okay. Tukiachana na hilo, show yako ya kawaida kama ulivyosema ni dola 2,000. Show yako ambayo labda unachaji dola ngapi show za nje labda?
Kama naenda nje sasa.
Yeah, yani kwamba ile kwamba mna bargain sasa kwamba bwana mimi kiasi changu ni dola ngapi ya show yako?
Okay, kwa inategemeana, lakini current ambayo nimeenda tuseme kama hii ambayo nimeenda mfano Marekani na hizi nyingine zote ambazo zinajitokeza, mostly huwa wanaongea na management kwa sababu na manage sasa hivi. Na unajua sasa hivi gharama of course zimekuwa kubwa na tunataka tuikuze of course tasnia. So nafika kwenye karibu dola 5,000 na zaidi.
5,000 zaidi.
For inategemeana, lakini pia unajua comedy it's an hour, kwa show kubwa unaweza ukasimama saa moja ama ukawa nusu saa ama whatever, lakini dola 5,000 6,000 sasa hivi inaenda vizuri na Watu wengi walikubali. Kwa kwenye sehemu nyingi ambazo tumeshafanya nao makubaliano, yani tume range kuanzia hapo.
5 mpaka 6.
Yani 5 mpaka 6.
Okay.
Yeah. Lakini zote ambazo zinakuwa nje tofauti na Tanzania, I always do it in dollars.
Okay. Kwa ndani sasa hivi
Kwa ndani inategemeana. Unajua mimi ndio MC kwanza ambaye nalipwa hela nyingi kuliko MC mwingine yoyote yule kwa Tanzania na Afrika Mashariki.
unavyosema hivyo unalipwa shilingi ngapi? Kwa sababu labda unalipwa shilingi ngapi?
Kwenye
Sawa.
No, of course I don't wanna sitaki kuwatisha watu, lakini nina uhakika kwamba mimi ndio MC ninayelipwa hela nyingi kuliko MC mwingine yoyote kwa Tanzania kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa wanaweza of course wakipiga simu tunaweza kuongea nao kwa sababu unajua watu wanakuwa tofauti tofauti, lakini mimi ni MC ghali kidogo, yaani MC ambaye yani huwezi kunilipa kwa kuwa na hela za hapa kwa mfukoni kwamba bwana nataka sherehe yangu bwana, basi angalau yani ni lazima zilizopo kwenye mfuko, mimi ziko kwenye pochi ama kwenye wallet zitaisha zote, alafu utaenda kuongezea nyingine benki pale kwa kiasi ambacho of course na ambacho nataja sasa hivi.
Milioni 3. Milioni 3. Kuanzia.
Kwa sababu Pilipili sasa hivi sio mtu mmoja. Pilipili ni process na stylist ambaye anaangalia jinsi ninavyovaa, na manager ambaye ananisimamia, na personal assistant, na secretary ambaye yuko ofisini pale. Tuna jengo sasa hivi la Pilipili House ambalo kubwa tu, sio ile kwamba mimi ni MC na ofisi yangu iko wapi wapi Msimbazi, unaenda unakuta ni frame tu, mara tunabani CD pia, mara humo ndani wanabani CD, mara wanauza Bongo Movie, no, na humo ndani tuzidi vocha. Mimi unaingia kabisa kwenye ofisi pale unakuta mlango umeandikwa push sukuma. Sio, unanielewa eh? Kwa hivyo it's a bunch. Sasa hivi unaposema Pilipili unaongelea watu watano sita, sio, unanielewa? Na mimi ndio comedian au MC wa maharusi ambaye naenda na watu sita saba. Umeona, sio ile utakuwa na nani? Mimi na DJ. Na tuna watu sita saba. Sio, unanielewa? Yaani a crew as a crew kwamba kuna mtu anafanya band, kuna mtu mwingine anafanya comedy, kuna mtu mwingine ananiangalia mimi na kunisimamia muda, kuna mtu mwingine
Okay, haishuki shilingi ngapi? Haishuki shilingi ngapi?
Ni kubwa kwa kweli. Yaani ni kubwa, lakini watu wakipiga simu kwenye hiyo 0715415742, mtu anaweza kuwa served vizuri.
Ya, milioni 5. Yeah.
Tusitaki kutaja gharama, of course kuweza kuwatisha watu na nini.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu ana kwake yeye ndio hela kubwa.
Okay.
Unaweza ukasema milioni 5, mtu mwingine anasema ah, kumbe hiyo nijue milioni 10. Ukasema milioni 10, mtu anasema ah, kumbe hiyo. Lakini hiyo mimi nahitaji kwa kwangu mimi ndio ambayo naona kidogo inaweza
Show ambayo umewahi kulipwa hela nyingi sana ni show ni ulipwa shilingi ngapi?
ni show ambayo nimefanya Marekani.
Ndio show ambayo umewahi kulipwa pesa nyingi kuliko show zako zote.
Yes.
Hii ambayo umetoka juzi pale.
Hii ambayo nimetoka juzi.
Okay, ndio kwenye range ya dola 5,000, 6,000.
Ah, hiyo 10,000 sasa.
Dola 10,000.
Ile ilikuwa ni harusi, ni harusi na yenyewe ilichukua karibu muda mrefu. Kwanza nimeenda kule almost karibu wiki 2 na nimekuwa na show nyingine kama mbili za comedy miji tofauti before sijachukua hiyo.
Okay, kwa hiyo hiyo unalipwa milioni 10.
Yes.
Okay. Tukiangalia kabla tujaenda mbali, Kiingereza pia tumezungumza ndio changamoto kubwa sana kwa MC wengi.
Ni kweli.
Sawa. Na wewe ulikuwa mwalimu.
Yes.
Ulikuwa Kayumba au sasa mwalimu ulitokaje sasa kule afu sasa Kiingereza?
Ah, bwana sheria. Alafu Kiingereza, ah, no, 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 no. Yaani mimi kwenye Kiingereza hapa sasa hivi hata ukisema interview tuibadilishe, naseleleka vizuri kaka, tuswitch uko vizuri maana sio tuswitch hapa.
Tusiji. Tusiji. Ni Santimeri, mtoto wa Santimeri mimi.
Jasho ze question ze twende tu switch.
Mtoto wa Santimeri mimi jamani.
Eh?
Santimeri jamani.
Maana mmeondoka mjamaliza ada. Unajua mjamaliza ada Kiingereza hakiji chote.
Okay.
You know,
Okay. Ni Santi Kayumba ulikuwa?
so come to the question. Eh?
Let tuendelee Kiswahili kwa sababu
Mimi nimefundisha DCT Jubilee High School. Of course nimefundisha shule kadha wa kadha.
yeah.
Tanga nimefundisha shule inaitwa Changa Primary School, iko pale pale Tanga mjini. Lakini pia nimefundisha Korogwe Kilole Secondary School, nimefundisha pale almost mwaka.
Hizi ni private au za serikali?
Hiyo ni shule ya serikali. Na hii nyingine huko shule ya serikali. Lakini Dodoma nimefundisha private. Kuna moja inaitwa Stockley au Kanuni Andrea Mwaka International School, na nimefundisha kama miezi 6, alafu nikafundisha DCT Jubilee High School kwa kama miaka 6. So hapo mimi nimekuwa mwalimu wa Kiswahili, nimekuwa mwalimu wa Kiingereza, nimekuwa mwalimu pia wa history.
Ah, alikuwa mwalimu wa Kiswahili.
Yani Kiswahili hapa kimelala mofimu tegemezi, mofimu huru, kishazi kitekenyi.
Kiswahili na East.
Nielewa, usibishe. Kishazi kitekenyi, kishazi huru, nafsi ya kwanza umoja.
Ndio vitengo vyako.
Mnyumbuliko wa neno.
Ndio vitengo vyako vilikuwa.
Ah, wewe Kiswahili kile unachukua chenyewe? Acha kabisa. Kwa hivyo nimepiga, lakini pia nimefundisha history.
Kinjekitile Ngwale, mimi nilikuwa nafundisha Kinjekitile Ngwale, unaweza ukajua unakaa naye hapa, yeye anakaa hapa. Kinjekitile Ngwale mwenyewe. Hapo Wajerumani hawajaja, yaani nikipiga Iringa hii hapa.
Sasa tukiongelea kwa system hiyo, wewe umetoka kuwa mwalimu, Kiingereza kawa ni shida, ukaamua ujipige tena msasa. So, tukizungumzia kwa upande wa makomedian wenzako ambao huenda labda waliishia zile za kwetu zile za vile, yani walipita wenzie shule.
Okay. Kwanza ni nani niweke nani sawa? Yaani Kiingereza haikuwa shida. Ila Kiingereza ni lugha.
Ya, ni lugha.
Kiingereza ni lugha na lugha ina sifa ya kukua, kufa na nini kuongezeka, na lugha ina sifa pia ya kuzaliwa kulingana na terminology ambazo zinazaliwa. So Kiingereza ni vocabulary, ni maneno yanazaliwa kila siku. Na unazidi kuimarika kwa kadri unavyoitumia. Sasa mimi katika hali ya kawaida nilipomaliza kufundisha, nikawa tunaishi Dar es Salaam, watoto konda anaongea Kiswahili, mama anauza vitumbua anaongea Kiswahili, nyumbani anaongea Kiswahili, redio nasikiza naongea Kiswahili. Kwa hivyo mostly unaweza kujikuta kwamba kwa namna moja ama nyingine umeenda.